Naam, shalom shalom, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu abariki sana timu ambayo mmenisafirisha kuelekea huko kanda ya kaskazini mashariki kwa ajili ya kazi njema nitakayokwenda kuifanya kesho na wiki hii katika maeneo mbalimbali ya huku kaskazini mashariki. Mbarikiwe sana wote ambao mmehusika katika kuchangia miundombinu yote ya safari, ikiwa pamoja na kuiwezesha gari yangu kufanya kazi vema bila shida yoyote kwa ajili ya kunisafirisha. Lakini mbarikiwe zaidi mlioniombea, ulinzi wa Mungu ambao umeweza kufanyika kuwa ni jambo kubwa namba moja, kunichukua mimi na chombo changu kuwa salama. Mungu abariki sana kwa ajili ya kuhusika katika hayo. Ninahitaji neno nikuachie hapa ambalo wewe mtu wa Mungu litaweza kukusaidia. Na neno hili ni kwamba ili uweze kufikia lengo, ili uweze kufikia malengo ya jambo lolote. Hapo ninamaanisha unaweza watu wengi hawafikii malengo kwa sababu hutokewa na mambo mengine hapo katikati. Lakini wewe unanisikiliza, ili uweze kufikia malengo, jambo la kwanza, litazame lengo lako. Wakati umekumbana na matatizo, litazame lile lengo lako ulilokuwa umelikusudia. Usibadilishe mawazo ya lile lengo. Kama lengo lako lilikuwa ni biashara, angalia hilo lengo, hata kama kuna kizuizi kimetokea, mpaka ufanye hii biashara. Angalia lengo. Hata kama ni masomo unasoma, alafu kumetokea jambo hapo katikati, yaani wewe angalia lengo la kwamba lazima usome umalize pale mwisho wa masomo. Yaani hata ukiwa katika tatizo, angalia lengo. Ili ulitimize lazima uliangalie lile lengo. Hata iwe ni ndoa yako, ili ufikie kule mwisho, angalia lengo. Kinachowatoa watu katika mambo walioyapanga ni ujinga wa kuto kutazama lengo. Yaani wanachanganyikiwa mpaka hawanapoteza malengo. Yaani wanakuwa hawajui tena, yaani kwa nini aliamua kufanya hicho anachofanya ambacho kimekumbana na matatizo. Labda hujanielewa, sikiliza. Lengo lako ni kufanya biashara. Okay? Alafu umekumbana na kikwazo kinazuia hilo lengo lisifanyike. Kama utaendelea kuwaza na kufikiri juu ya ile biashara, njia ya kuifanya biashara itapatikana. Lakini kama utaangalia tatizo lililotokea, litakupiga hilo tatizo mpaka litakuua, utaishia hapo na biashara itafia hapo. Okay? Kama lengo lako ni kusoma, alafu ghafla ukaumwa, ukalazwa miezi kama 6, na bado ukaendelea kuwaza ni masomo yangu lazima nimalize. Ama ukawa unasoma ukapata mimba na bado unawaza masomo yangu lazima nimalize. Nataka nikuthibitishie masomo yao utamaliza. Hata iweje utamaliza. Kinachoua watu ni badala ya kuangalia masomo, unaangalia ule ugonjwa uliokupata na kuvuruga masomo, ndio unaamua mwenyewe kuachia wazo lile la masomo, ndio linakuwa linakufa. Sio kwamba wazo linakuwa limekufa, bali unaliua mwenyewe kwa sababu kuna lingine, jambo lingine limetokea, halafu unabadilisha ule mtazamo wako na ule mpango wako. Ndio watu, kinachowamaliza watu ni hicho. Yaani baada ya kuangalia mimba uliyoipata kabla ya kumaliza masomo, unachotakiwa ni kuangalia ulishapanga lazima ufike chuo kikuu. Ukishamaliza hiyo mimba baada ya kupata, ukishajifungua, nenda kasome tena mpaka ufike malengo yako. Sijui umenielewa? Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Kuna somebody anaelewa? Kuna somebody anaelewa hapa? Kwa mfano, huenda malengo yako ni Ndoa. Alafu malengo yako ya ndoa yameshaingia mkanganyiko hapo katikati, yameshavurugwa kweli kweli. Lakini ukikiangalia, ukisema uangalie kile kilichovuruga, ukavuruga hiyo ndoa yako au huo uchumba, na kuthibitishia ukijapata mwingine tena kutatokea kingine na chenyewe utakiangalia, alafu kitavuruga huo uchumba na ndoa, hufiki popote. Yaani kama we ni mtu wa kuangalia yanayotokea katikati ya maono yako na mipango yako, unaangaliaga hayo, sahau kufika kwenye malengo kwenye maisha. Unaweza ukapanga mimi nataka niwe tajiri na ukawa tajiri kweli, ila tu usiangalie kinachotokea katikati baina yako na yale maono ya utajiri. Ukiendelea kuangalia kinachotokea katikati ya maono yako na ule utajiri, you're finished. Umeisha. Kwa sababu ukiangalia hiki lazima akili yako haitaendelea kuangalia kile cha kwanza. Lakini kama utawaza kwamba namalizana na hiki niendelee na kile, siku zote jambo lolote unalolipanga lazima litafika mwisho. Na mtu yoyote ambaye ana tabia ya kuangalia yanayotokea katikati ya jambo lake hawafikagi mwisho kwenye jambo lolote. Sikiliza, wewe nikupe mfano hapa. Kama mtu, nisikize vizuri. Yaani hata kama umefukuzwa kazi, lakini kama lengo lako ulikuwa umelipanga kwa ajili ya kuwa mtu fulani nje ya kazi ya kuajiriwa, utafanya malengo na yatatimia kama kawaida. Sikiliza, shida inakuja inatokea hivi, watu anapanga malengo, alafu njia ya kutekeleza malengo anawaza hii moja. Kwa mfano, umeshapanga malengo kwamba nataka nijenge nyumba. Sasa kwa vile umeajiriwa, ajira ukitolewa kwenye ajira, yani ukifukuzwa kazi, akili yako inakudanganya kwamba maono na yenyewe pia ya ile nyumba yameishia hapo. Acha ujinga namna hiyo, acha ujinga wa kiasi hicho. Maono hayajakufa yale, kilichokufa ni kazi, bado kuna ajira binafsi huku. Yaani ni watu wanajiwekea lengo hili moja, njia hii moja. Ndio kinachowafanya watu wafeli malengo yao. Kwa hiyo likitokea jambo hapo katikati, anaamini kwamba ile njia aliyokuwa anaitumia ambayo imeingia matatizo, basi tena hamna nyingine. Nisikilize. Nisikilize. Hivi unafahamu kuna mtu anaweza kama amepanga malengo ya kumiliki nyumba? Sawa eh? Natoa mfano hapa. Mtu anaweza kapanga malengo yakawa yamekaa kwa kina, alafu anachapa kazi kwa bidii, amepanga kwamba nataka niende nikanunue nyumba kwa sababu hana nyumba. Ni mtu ambaye ni maskini sana. Wakati anapambana anapata tatizo kabisa la ulemavu. Sasa anavunjwa miguu au anavunjika miguu, mfano labda anapata ajali, anavunjika miguu yote. Kwa akili ya mtu mwingine hapa atasema hapo ndio malengo yameisha. Sikiliza, lile wazo lake na lengo lake litakuwa likiwa na baraka za Mungu. Watu kwa kumuonea huruma kwa sababu amevunjika miguu, hamjawahi kusikia mambo, wanaanza kuwazia na nyumba ya kupanga hana uwezo wa kulipa, watu wanamchangia alafu anajenga nyumba. Hajatimiza maono, malengo hajatimia hapo. Yanatimia malengo huko akiwa mlemavu. Mmenielewa vizuri? Yaani ni hivi, hakuna lengo ambalo linaweza likafa kama aliyepanga lengo hilo anajitambua vizuri. Hebu jitafakari, ni lengo gani ambalo ulilianza afu limekufa? Yaani mtu anaanza huduma eti, anaanza huduma, watu duniani bado wapo hawajakufa, hawajanyakuliwa, eti anaanza huduma alafu anasema nimeshindwa mimi huduma. Wewe una matatizo ya akili wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe una matatizo ya akili wewe. Hata ulipoanza mwanzo pale ulikuwa wala huna akili vizuri, ndio maana unasema umeshindwa huduma. Ulianza ukiwa huna akili. Ni hivi, huduma si maana yake kuhudumia watu. Sasa watu hawajafa, Yesu hajarudi kuwachukua, alafu wewe huduma umeshindwa. Unashindwaje? Yaani umeshindwa kuendelea kuongea na watu, sio? Umeshindwa kuendelea kuwatembelea watu na kusemazana neno la Mungu. Kweli kabisa Mungu amekutuma, una neno ndani, Unawezaje kusema umeshindwa huduma? Na watu hawajanyakuliwa bado wapo. Kwani huduma si unahudumia watu, si wapo, si uendelee kuwahudumia? Oh my God, my God, my God. Si jamani, niko pwani ya mashariki huko kwa ajili ya kesho nina kazi kubwa kwa ajili ya kuwazaa watu kadhaa kiroho wanakwenda kubatizwa kwenye ofisi yangu hii ya huku pwani ya mashariki, huku mkoa wa Tanga. Na Mungu wangu ni mwema sana, atakwenda kufanya mambo makubwa kwa hao watu. Nisikilize, mtu aliyetumwa na Mungu, aliyepakwa mafuta na Mungu, huwa afeli katika eneo lolote. Hujanielewa? Labda aamue mwenyewe kufeli ndio anafeli. Yaani huwezi kupanga jambo alafu eti, yaani kwa mfano umepanga kwenye maisha yako uwe na mke, si ndio? Alafu mke akakuzingua, akavuruga hiyo ndoa, akaamua kusambaratika. Bwana, kwani wake wa maisha? Zamani walikuwa wanaoa zaidi ya mmoja, Wawili, watatu, na walikuwa ni watumishi wa Bwana. Wale kina Yakobo, kina nani. Anakuzingua mmoja, anakufanya unajinyonga kweli, unataka kujua wewe una akili kweli wewe? Yaani kiumbe mmoja tu anakuzingua, wakati wale wa zamani walikuwa wanachukua watatu, wanne wanakuwa nao. Wewe mmoja tu anakuzingua, anakufanya unataka ujiue. Hujafuzu vyuo vya maisha wewe. Yaani vyuo vile vya maisha vile. Vyuo vya maisha hujafuzu. Ndio maana unataka kujua kwa ajili ya kakuzingua mke huyu mmoja. Yaani mke mmoja tu kakuzingua unataka ujiue. Kwa hiyo una matatizo ya akili. Na inawezekana matatizo ya akili yamewekwa na mchungaji wako, kwa sababu mchungaji wako naye na matatizo ya akili, hajakufundisha maisha yakoje, kakufundisha maandiko. Kwa hiyo unaishi kwenye maandiko ambayo maandiko yana kikomo. Yakikoma pale bwi, na wewe unakoma bwi. Hatuongozwi na maandiko, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna mahali ikifika maandiko yanakuwa yafanyi kazi, Roho Mtakatifu anakuambia hapo huwezi kupata andiko lake, hapo unatakiwa ufanye hivi. Hakuna jambo linashindikana bwana, mtu akiwa na Mungu ndani. Hata hayo maandiko yenyewe si bado tunayaandika. Hivi hujui kama na mimi pia natakiwa niandike maandiko. Maisha yangu mimi ni maandiko. Yaani nasoma maandiko naongozwa na Roho, alafu nazaa maandiko mengine kwa ajili ya mtu mwingine kuangalia maeneo niliyoshinda na kufanikiwa, ili na yeye ayatumie akafanikiwe. Kama nilivyoangalia maandiko nikafanikiwa, na mwingine ataangalia ya kwangu ili afanikiwe na yeye asonge mbele. You get that? Umeipata hiyo? Chunga sana. Hakuna kushindwa, hakuna kufeli kama umepanga malengo na unaangalia malengo yako. Hata litokee jambo hapo katikati la namna gani, labda ufe. Na nikwambie, kama umeweka malengo vizuri, ukifa kuna watu huwa wanadaka yale maono, wanaendeleza. Wanasema hapa kaka alikuwa anataka afanye hiki, ngoja tumalizie. Hapa kiongozi alikuwa anataka afanye hiki, ngoja tumalizie. Kama maono yapo na ulipanga, lazima yatafika mwisho. Tatizo ni wewe unapoangalia wale maadui wa maono yako, yani yale matatizo yanayotokea. Mtu yote ukitaka ufanikiwe, usiangalie kinachotokea katikati ya lile jambo unalolifanikisha. Usiangalie kile kinachotokea, utafeli vibaya sana. Nabii wa Ishara Tanzania, unataka kujua mambo ya maisha yako? Unataka yafunuliwe yaliyojificha kwenye matatizo unayopitia? Namba ya simu ni 0715645150. Wenzako wameshajiwahi mapema, sasa hivi wanajua maisha yao yanavyokwenda, wanayapangaje, kwa sababu wameshajua kinachoendelea maishani mwao. Umebaki wewe. Tumia namba ya simu na uweze kuchangia madhabahu na upate taarifa za mambo ya maisha yako na maelekezo, maisha yako yapate kwenda. Hakuna njia nyingine, ni hiyo tu. Itakusaidia na utafanya mambo makubwa. Pokea ujumbe huo na kwenda YouTube, nitakuwa YouTube saizi.